Mira kwea kwea mkwavina mira. Mkwavina mira kwea kwea mkwavina mira.
Sasa mganga, nisikilize vizuri. Sawa. Mimi naona wazi na wangiwa, ndio maana nimeamua nikulete hapa. Sio, unanielewa vizuri? Weka zindiko unaloweza, kikubwa watu wachawi wale wasiingie kwangu. Yaani imesababisha mpaka biashara zangu haziendi sasa. Imesababisha mpaka sasa hivi mimi nadaiwa na Joshua.
Tatizo dogo sana mwanadamu. Elia ikoma, Elia nyamangwa, akatapika ikoma.
Wife. Hatimaye sasa nimeleta komesha ya wale wote ambao wananivurugia biashara zangu na mambo yangu hayaendi. Na nimemwambia mganga afanye analoweza. Yoyote atakayejichanganya hapa aende na maji.
Mume wangu. Hivi ni macho yangu au naona maruerue?
Kwa nini?
Ndio umekuwa na imani haba namna hiyo?
Kivipi sasa?
God have mercy upon us.
Umeshindwa kumwamini Mungu, unamwamini mganga. Unajua huyo mganga ameumbwa na Mungu? Haya, nani mwenye nguvu kati ya Mungu au mganga? Alafu mume wangu, kwenye utafutaji kuna kupanda na kushuka. Ukishuka jaribu kutafuta njia ya kutatua tatizo ya kufika juu, na sio kuweka imani yako potofu. Na huwezi kujua kama Mungu ameamua kupitisha mapito haya ili umkumbuke yeye. Hebu mrudie Mungu. Hebu nenda kanisani. Kila siku nikikwambia nenda kasali, unakataa. Haya, umeona sasa kumleta mganga nyumbani ndio suluhisho?
Wewe mganga, njoo.
Mchawi nimempata ni mke wako.
Hapana, mchawi ni wewe. Sasa nisikilize vizuri. Toka, sikutaki kwangu, mimi nishaokoka. Toka. Mchawi wakubwa wewe.
God have mercy upon us.
Joshua. Kwenye maisha yako kila kitu unachokifanya mtangulize Mungu mbele. Usiamini waganga, mganga naye kaumbwa na Mungu. Maana ukimwamini siku akifa utatibiwa na nani? Mungu ndo daktari. Poa, baadaye. Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia.
Joshua baadaye atakuletea pizza. Sawa?